Tuelekee Machakos sasa ambapo wahudumu wa bodaboda wameshauriwa kufuata sheria za trafiki na kuunga mkono hatua za serikali za kuwawezesha. Akizungumza wakati wa shughuli za uwezeshaji huko Masii, eneo bunge la Mwala, Machakos, msaidizi wa Rais Farouk Kibet alizitaka pia asasi za usalama kulinda sheria na utangamano kwa njia ya haki wanapokabiliana na wanabodaboda wanaovunja sheria. Mbunge wa Mwala Vincent Kawaya naye alielezea kuwa pikipiki za elektroniki ni bora kwa mazingira na gharama yake iko chini ikilinganishwa na zile za petroli.
Hakuna mtu anapenda kufanya accident. Inafika na ikifika, tuwe wenye nidhamu ili tulinde amani, tulinde ushirikiano kati ya polisi na nyinyi. Na vile naona sehemu hii, Mheshimiwa Kawaya, hii bodaboda ukimaliza kuwanunulia, fungulia hawa wholesale kubwa ya kuuza spare parts, because hapo pia iko changamoto.
Mkiangalia ile upande kuna gari ya training pale. Leo I want to officially launch the training for 1,500 boda boda operators. Meaning that nyote ambao mko katika sekta ya bodaboda ambao hamuja trainiwa, hamna license, kuanzia leo tuna launch the training.
Nataka niseme tukiwa hapa Mwala, mambo ya kuextend the term of the president, hiyo si mambo ya William Ruto. Mambo ya kuextend the term of the president ati itoke miaka 5 iende miaka 7, hiyo ni propaganda inataka kuwekelewa Mheshimiwa William Ruto.
Kwa hivyo ule mswada ambao uko pale ana haki wa kuleta, lakini sisi kama wabunge tutaweza kuamua, na sisi tunaamua miaka ni 5. Ya Daktari William Ruto ni ngapi? Ile yake ni 10, na yeye aliitisha ya kwanza 5, ya pili ya 5 atakuja kuitisha, na ndio tunazidi kumuitishia.